Kwanza, mke asiyekereketa sio mke, huyo ni msikule. Mke anakereketa ndio raha. Na mume asiyekuudhi huyo sio mume. Mume anakuudhi. Sisi ni kama watoto ujue. Hizi wanawake wametoka kwenye ubavu wetu kibibilia, maana yake kuna sehemu tumepungua sisi. Tunahitaji mwanamke wa kujaza, ndio maana Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Maana amemuona peke yake Adamu, akili inayumba huyo. Kuna vitu vimepungua. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo hizi za familia hizi, useme nataka kuzaa tu, na mwingine hata kuolewa hataki, anataka kuzaa tu. Wewe na hela, ngoja uone, utaelewa tu. Maana hiyo ni kumkufuru Mungu, ni kuona Mungu alikuwa hajui naweza kuzaa na nikatunza mwenye watoto. Watoto wanapatikana na watu wawili, me na ke, na huyo me na ke wanaoishi pamoja kama Adamu na Eva. Wamefukuzwa bustani Edeni, wakakimbia wote pamoja, wakaenda kuzaa huko mbele ya safari, wote pamoja. Wamemkosea Mungu akatoka wote pamoja. Wewe mimi nazaa tu watoto nalea mwenyewe wewe. Hiyo ni hatari nyingine hiyo. Na hiyo ndio mnatuletea balaa kubwa. Watoto hata wazazi wao wanaitwa shuleni, anaenda mama peke yake. Utafika azaliwa na mama tetea. Wengine wanaenda na baba tu, unaokoteza mtu unaenda naye. Watoto wanataka wazazi wao, na wazazi warudi wazungumze. Bado tunalalamika wakati mwingine serikali, wazazi wa pamoja hawapo. Mtu anaelewa na mtu mmoja hawezi peke yake, hawezi.